Jina langu naitwa Charles Mashauri, nafanya kazi na Africa Inland Church Tanzania Diocese ya Mara na Ukerewe. Hili ni kanisa. Mimi ni mkuu wa idara ya mipango, uchumi, uwekezaji na maendeleo, lakini vile vile naratibu shughuli za miradi katika shirika lisilokuwa la kiserikali ni IDS, ambao ni Inland Development Services, ambao hilo ni shirika limesajiliwa na linafanya kazi katika kwa nchi nzima Tanzania bara. Lakini vile vile kwa sababu tunashughulika na vile vile na usalama wa chakula familia, ni kuhakikisha kwamba ambazo tunafanya kazi yale maeneo, kuhakikisha kwamba kuna kuwa na uzalishaji wa kutosha kwa kutumia njia ambazo sio za mbolea ambazo vile vile zinaharibu udongo. Kwa hiyo vile vile ni kwamba kwa kule katika swala zima la uzalishaji wa chakula, vile vile kuna swala la ufugaji wa mifugo, mifugo kama kuku, nguruwe, ng'ombe. Kwa hiyo hivyo vyote ni kuhakikisha kwamba tunamlenga tu mtoto akue katika hali ya utimilifu, ili kusudi ni kuhakikisha tu kwamba tunaenda na ajenda ya Mama Samia kupitia ule mpango program jumuishi ya taifa juu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika zile nguzo tano. Na hii ni nguzo ambayo swala la lishe ni mojawapo ya nguzo tano katika program jumuishi ya taifa juu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na ningependa kuwatolea wito kwa jamii kwamba mtoto ili akue katika hali ya utimilifu, kuna hizo nguzo tano na hatuwezi kuzikwepa. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba mtoto anapata afya bora. Lakini huwezi ukaacha tu mama mtoto, lakini pamoja na mama, na hasa kwenye zile siku 1000 mama anapokuwa na ujauzito na mpaka anajifungua na baada ya kujifungua mtoto atakapofikisha miaka miwili, ni kuhakikisha kwamba analindwa kiafya ikiwa pamoja na kupata chanjo zote. Lakini katika swala zima la lishe ni kuhakikisha kwamba watoto hawapati udumavu, hawawezi kupata hali ile ya kukonda. Tuhakikisha kwa mfano vile vile upungufu wa damu ni maeneo ambayo tunajikita na hiyo tunaweza kuipata. Hayo ni malengo makuu matano ambayo yako kwenye baraza la lishe la afya nani ya, kuna shirika la afya duniani ambao limeweka na hasa kumlinda mtoto ili asije akapata udumavu, na asipopata udumavu tunajikuta kwamba anafikia malengo ya kukua kiutimilifu. Lakini eneo jingine ni kuhakikisha kwamba kuna mtoto yale malezi ya mwitikio, kuhakikisha kwamba mtoto tunaangalia je, anahitaji nini katika wakati upi ili kusudi tuweze kumhudumia. Kuna swala jingine ni kuhakikisha kwamba tunamlinda dhidi ya ukatili, na kwa hiyo tusipokuwa makini na inabidi tufuatilie, kwa sababu swala la ukatili sasa hivi limejikita zaidi, linajitokeza kwenye familia, sio nje ya familia, sehemu kubwa ni wanafamilia. Na eneo la tano ni juu ya fursa za ujifunzaji, na hasa kwa awali, kwamba kuhakikisha watoto tunawapatia nafasi za kujifunza vizuri na kuhakikisha vile vile kupitia michezo watoto wanapatiwa viwanja vya kucheza ili kusudi kuweza kuhakikisha akili yao zinafanya kazi vizuri. Hivyo hayo ni maeneo ambayo ni matano kuhakikisha mtoto anakuwa katika hali ya utimilifu.
Ninaitwa Mchungaji Philip Kanwele, katibu wa AICT Diocese ya Mara na Ukerewe, na pia ni mtendaji mkuu wa shirika la IDS ambalo ni moja ya mashirika ya kanisa la Africa Inland Church Tanzania hapa Diocese ya Mara na Ukerewe, na katika bodi ni mjumbe na mmoja ya bodi ambayo inasimamia pia utekelezaji wa hii programu ya makuzi malezi ya awali ya mtoto ambayo ni programu tunashirikiana pia na ushirikiano na shirika la TECDEN ambao ndio inafadhili mradi huu. Kweli katika utekelezaji wake tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na hasa sisi kanisa kupitia mfumo wetu wa kanisa. Kanisa letu linazo idara ambazo idara mojawapo ni elimu ya Kikristo, lakini tunayo idara ya wanawake na hata idara ya watoto. Sasa idara hizi moja kwa moja zinahusika katika malezi ya mtoto, na mfumo wetu wa kiidara unashuka mpaka chini kwa maana ya kwenye local church level ambako ndiko kuna Wakristo, kuna jamii inayoshirikiana na makanisa yetu. Sasa tumeweza kuhamasisha utekelezaji wa programu hii kupitia idara zetu, Na kuweza kusimamia utekelezaji wake na ile awareness, yani ile elimu yenyewe kujulikana kwa makanisa, lakini pia kupitia makanisa basi kwa jamii zinazozunguka. Kwa hiyo lakini pia katika level ya kidiocese tumeweza pia kuhamasisha katika makundi mbalimbali zikiwemo shule ambazo tunafika na kuhamasisha programu hii.
Majina yangu naitwa Hezron Shimba, ni mchungaji wa African Inland Church, ni mstaafu lakini bado nafanya kazi na idara ya mipango, uchumi, uwekezaji na maendeleo. Na kazi yetu katika idara hii sana sana tunadili na changamoto zilizomo katika jamii. Hii ni pamoja na ukatili wa kijinsia, ni pamoja na mambo ya lishe, ni pamoja na mambo ya kilimo hifadhi na kilimo mseto. Pamoja na kwamba kwa sasa tunafanya kazi na washirika kutoka nchi za nje, lakini kama kanisa tumejipanga ya kwamba kila mradi tunaofanya tunahamasisha washirika wetu ili kusudi tuwe na umiliki katika mikakati hii iweze kuwa endelevu. Hata kama wafadhili wanatuacha, lakini tutatumia rasilimali za ndani, ni pamoja na ujuzi, ni pamoja na rasilimali vitu tulivyo navyo kuifikia jamii kwa kutoa elimu na kila msaada unaowezekana ili kukomesha matatizo haya ambayo yanaiathiri jamii.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumepiga hatua. Sasa hivi kwa takwimu za taifa tupo kwa sasa hivi kwa Tanzania tulikuwa na asilimia 31 kwenye udumavu, na mkoa wa Mara tulikuwa na asilimia 27, tukiwa mkoa wa 10 katika mikoa 25. Kwa hiyo tumekuwa na hii agenda, swala moja wapo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza udumavu. Lakini namba mbili, tutaweza kupunguza kiwango cha tatizo la upungufu wa damu miongoni mwa wanawake walio katika umri wa uzazi. Kwa sababu tumeona kuna madhara ya wanawake wanapokuwa na upungufu wa damu, ikiwemo pamoja vile vile na kuzaa watoto waliokufa au wenyewe kupoteza maisha, au na wakati mwingine kutoka damu nyingi wakati wa kujifungua au kushindwa kabisa kujifungua. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo ni kujaribu kumlinda mama lakini kumlinda mtoto. Na kama tunapomlinda mtoto ni kuhakikisha kwamba anakuwa katika ukuaji timilifu, lakini ili kusudi tupate watendakazi wenye tija.